Yaani Yesu. Niendelee.
Endelea.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Haya, mpe.
Endelea, endelea.
6. Na Paulo inasema na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao.
Kuna kitu nataka kuuliza hapo. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ni wa Mungu?
Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, wale wana Roho wa Mungu ndio wa Mungu.
Basi ukipokea Roho Mtakatifu unabatizwa ubatizo gani?
Wewe ni wa Mungu. Si tayari wameshabatizwa kule, alafu wakawekewa mikono wakapokea Roho.
Wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, alafu wakapokea Roho Mtakatifu.
Si ndio?
Kwa hivyo hiyo ndio ubatizo wa kweli basi.
Nani alikuwa amekataa? Sasa sikiliza kwanza, kitu ya kwanza mahali tunatakikana tuelewane. Ile kitu ambaye wewe unatakikana kujua ni kwamba hili jina la Yesu lina maana gani?
Yesu Kristo lina maana ya kuokoa mtu na ni mkombozi.
Wewe unafikiri wanaposema kwa jina la Yesu ni kutaja jina tu Yesu? Unafikiri ni hivyo?
Wakati wa ubatizo. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Unadhani hivyo? Si hivyo mzee, mpe huyu nikuonyeshe. Hebu nisaidie 28:18 Mathayo kwanza. Yesu amepewa mamlaka yote.
28.
Kwa hiyo walipoenda walienda kwa hiyo mamlaka inaitwa jina. Walikuwa wanafanya yote kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Na Yesu kuna vile alikuwa amewaambia wafanye. Wakibatiza wabatizeje, hawakumpiga Yesu. Walienda kwa hiyo mamlaka. Hiyo mamlaka inaitwa jina, mamlaka hiyo. Tunaona unasema hakuna jina lingine walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa nini? Soma andiko.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kawaambiaje? Mpe maiki kwanza. Kitu cha kwanza Yesu ambaye anatuambia ni ya kwamba amepewa mamlaka yote.
Wacha niseme kitu hapo tafadhali. Kulingana na kufahamu kule ambao mimi nifahamu Biblia ni kwamba mtu yeyote ambaye ako na mtoto anaitangwa baba, na hiyo sio jina lake. Na yeye huyo mtu ambaye anaitwa baba, ambaye sio jina lake, ni cheo chake, pia anaitwa mwana na baba yake. Yeye ni mwana na yeye pia ni baba.
Sasa nimekuuliza hivyo.
Na yeye pia, ngoja kidogo, na yeye pia ni mtu. Kwa hivyo hapo na majina matatu ambayo kuna jina lake hapo.
Sasa
Yeye ni baba, ngoja kidogo. Yeye ni baba, yeye ni mwana na yeye ni mtu. Hakuna jina hapo.
kwa hiyo
Wakati Yesu Kristo aliposema mkabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, walingojea ufunuo wa Roho Mtakatifu awaambie ubatizo wa ukweli ni gani. Ndio walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, wakaondolewa dhambi na wakapokea Roho Mtakatifu.
sasa unaona ile kitu umefanya wewe. Wewe umeniblock ukawa na maelezo. Kile
Ni ukweli, hiyo ni ukweli mtupu.
hiyo ni maneno uliyoyasema. Lakini andiko ndilo
Imesema ni Mungu amesema. Sio mimi. Mimi sina shughuli na maneno mengine. Naongea tu yale mitume walisema baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
unajua hebu sikia mzee. Nimetoa andiko Mathayo 28:18. Umegojea nitumie?
Hakuna mtu amewahi kubatizwa hivyo Biblia nzima, hata hii yako, hata mmoja hivi.
Si unaona sasa? Wewe ile kitu umefanya, wewe umefungwa na fundisho hilo.
Hakuna.
Hauna nafasi ya kufundishwa tayari. Wewe hata tukae hapa mpaka siku ya kiyama huwezi kuelewa. Kwa sababu kitu ya kwanza umesha block. Afadhali hata ungenisikiliza usikie kama hoja yangu ina make sense. Alafu ukatae. Sasa yeye anaenda kuongea una block. Sasa nitakusaidiaje? Mpe mic.
Ubatizo ni moja, Mungu ni mmoja na imani ni moja. Na hakuna mambo mengine.
Mimi sijakataa.
Na hakuna mtu yeyote katika Biblia amewahi kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana hizo sio ni vyeo vya Mungu mmoja ambaye alipoingia katika mwili wa neno lake aliitwa Yesu Kristo.
Sasa naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Nikuulize swali utanijibu?
Uliza.
Mpe huyo. Nisaidie 14:14 Yeremia. Hiyo swali unijibu vile nitakuuliza.
14:14 kitabu ni cha Yeremia. Biblia inasema hivi katika 14:14 kitabu ni cha Yeremia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma.
Ndio. Mpe maiki kwanza. Hao manabii walikuwa wanatabiri kwa jina la
Utapiga jina la Mungu, shauri yao.
na si kwa tu.
Shauri yao hao.
Unajua hujasikia.
Tunafuata Mungu katika neno lake.
Sasa wewe ile kitu ambao unafanya
Hiyo ndio kweli.
wewe mzee, ile kitu unafanya usikilizi kenye nilikuwa na mimi sijaongelea manabii wa uongo, ni hoja natumia hapo. Hawa manabii walitabiri uongo kwa jina langu, mimi sikuwatuma.
Shauri yao.
Unataka kumaanisha Petero, Paulo ni manabii wa uongo ambao walibatiza watu kwa jina la Yesu Kristo.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Inasema hivi. Hawa manabii wanatabiri kwa jina langu, mimi sikuwatuma.
Na mitume walitumwa na Yesu Kristo.
Kidogo tu.
Kwa hiyo ni manabii wa uongo.
Aha, basi umekuja vizuri. Kwa sababu ya kutumwa na Yesu, wanatumia jina la nani?
La Yesu Kristo.
Maana wametumwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Kwa hivyo kile Yesu ametuma wafanye, watampiga
Wapinge nani?
Yesu.
Hawezi pinga Yesu.
Hawawezi kupiga Yesu
Kwa sababu amepokea roho wa Yesu, hawezi pinga yeye.
kabisa. Haya, mpe sasa. Sasa nisaidie Mathayo 28, 18 na 19.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni ulimwenguni mote mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mukiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Safi. Mpe maiki.
Walifahamu vizuri ya kwamba mwana sio jina, baba sio jina na Mungu sio jina.
Kwa hivyo Yesu hakujua. Kwa hivyo Yesu hakujua.
Walipata ufunuo baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yao.
Kidogo tu, kidogo tu, twende pole pole.
Walipata ufunuo wa hiyo maneno ya Yesu Kristo.
Sasa mzee bwana. Hey. Sikiliza mimi kile nakuuliza, mpe maiki mzee. Yesu
Niko hapa, niko na ukweli ya Mungu 100%.
hey.
Ukipata mtu mmoja kwa Biblia amepatiwa kwa hivi hivyo, nitakubali Biblia.
Mimi sikiliza nikuulize. Sikiliza kidogo tu. Wanafunzi walipiga Yesu.
Wakafanya nini?
Wanafunzi walipiga Yesu.
Wakampiga.
Walimpinga. Sema hapana ama ndio. Ndio ama hapana.
Kupinga Yesu.
Wewe wanampinga.
Walipata ufunuo wa kumpinga.
Kwa hivyo Yesu hakuwa na ufunuo.
Alikuwa na ufunuo na wao hawangeona.
Haya,
Sikia kidogo, hawangepata ufunuo ambao ulikuwa na Yesu Kristo kabla ya kupokea Roho Mtakatifu.
kwa hivyo Yesu wakati yeye alipokuwa anasema muwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho, Yesu hakujua Baba ni jina.
Alijua vizuri sana kwamba watakuja kutambua baada ya kupokea Roho Mtakatifu, watatambua hilo jina.
Haya, kwa hivyo sasa sikiliza. Haya, sasa nipe jina la Baba ni gani?
Jina la Baba ni Yesu Kristo.
Jina la Mwana,
Jina la Mwana ni Yesu Kristo.
jina la Roho.
Jina la Roho ni Mungu, Yehova Mungu. Si ndio hiyo mtu? Mungu Yehova Mungu ni jina lake. Agano la Kale.
Sikia andiko, mpe maiki, mimi nakuhoji.
Yote tu.
Nikuhoji na hakuna haraka.
Na niko na wewe mbamba tumbamba.
Na hata mimi niko na yeye baba. Msomaji, naomba urudie 19.
Inasema
Inasemaje?
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambiaje?
Basi enendeni ulimwenguni mote mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mukiwabatiza kwa jina la Baba.
Ndio. Safi. Kwa mpe maiki. Yesu anajua kuna Baba, si ndio?
Baba sio jina.
Sikiliza kidogo.
Hata wewe unaitwa baba kama una mtoto, na hiyo sio jina lako.
Mpe huyu. Mpe huyu sasa. Hebu nisaidie 17 11 Yohana.
17:11 kitabu ni cha Yohana.
Baba ana jina.
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa.
Safi. Mpe maiki.
Alimpea jina gani?
Si ni wewe na huyu.
Yesu Kristo. Ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na nyinyi. Jina lake ni Yesu Kristo. Ndio jina lake ambalo alipewa.
Kwa hivyo twende pole pole. Kwa hivyo
Hiyo ni ukweli mtupu.
yaani Baba anaitwa Yesu na Mwana anaitwa Yesu.
Leta nikuelezee hapo kidogo. Mungu ni roho, Yesu ni neno la Mungu ambaye ni roho, na Mungu ambaye ni roho ana mifupa ala wala nyama, aliingia katika mwili wa neno lake ambao akaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu Jehova akitembea hapa duniani hivi. Tiri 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 tiri, akiwa ndani ya mwili.
Haya, mpe huyu sasa. Kwa hivyo Yesu akitembea hapa duniani alikuwa ndiye Yehova, si ndio?
Ndani yake.
Yehova alikuwa ndani ya Yesu, si ndio? Mpe maiki. Yesu akitembea hapa duniani.
Ukisikia mitume waliuliza, waliombea Yesu Kristo, hebu tuonyeshe Baba, tumechoka na wewe, hebu tuelezee vizuri. Yesu akawaambia, mkiniona mimi, mmemwona Baba. Maana mimi niko ndani ya Baba na Baba ako ndani yangu.
Asimama hapo nikuulize maiki hapo. Kwa hivyo Baba akiwa ndani ya Yesu, Yesu anakuwa yeye ndiye Baba.
Baba ako ndani ya neno lake ambayo ni Yesu Kristo.
Ndio nakuuliza, Baba akiwa ndani ya Yesu, Yesu anakuwa yeye ndiye Baba.
Jina lake ni, katika Agano la Kale ni Yesu Kristo akiwa ndani ya mwili.
Nijibu swali. Niulize swali. Baba akiwa ndani ya Yesu, Yesu anakuwa yeye ndiye Baba.
Baba ako ndani yake.
Sasa kwa hivyo kuna Baba na kuna nani?
Ni kama vile kuna wewe na kuna neno lako. Iko hivyo.
Kwa hivyo mimi na neno langu ni watu wawili.
Wewe ni kitu moja.
Haya, kwa hivyo Yesu na Baba ni mtu mmoja.
Nitakuthibitishia hivyo kidogo.
Kidogo tu nijibu swali. Yesu na Baba ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja.
Mpe huyo. Msomaji, nisaidie hiyo 14:20 Yohana.
Mwalimu, 14:20 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Kumbe kuna siku tutatambua Yesu yuko ndani ya nani?
ya Baba yake,
Na kulingana na mzee, Yesu akiwa ndani ya Baba anakuwa ya diba, ni mtu mmoja.
yeye ni Baba, mtu mmoja, nanyi ndani yangu.
Maliza. Mpe maiki. Wewe nawe uko ndani ya nani?
Nani?
Wewe uko ndani ya ye? Si wewe uko ndani ya Yesu?
Mimi ama Yesu?
Mpe maiki. Ona huyu.
Inasema siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu.
Inasemaje? Twende. Mpe maiki. Sisi tuko ndani ya nani?
Siku gani?
Siku ile tutatambua kwamba Yesu yuko ndani ya nani? Yesu yuko ndani ya nani?
Siku ile tutatambua
Yesu anasema yeye ako ndani ya nani?
ya Baba,
Na sisi tuko ndani ya nani?
ya Yesu Kristo.
Sasa wewe ni Yesu.
Nani? Sio kamata. Endelea vizuri.
Yaani ni hivi mzee, kulingana na vile umenifundisha, Yesu akiwa ndani ya Baba, Yesu anakuwa Baba.
Kulingana na usemi wa Yesu Kristo, alisema ukiniona mimi Yesu nikitembea hivi na miguu mbili hapa duniani, umeona Baba.
Swali.
Na nyinyi wanafunzi mmeanza kuuliza tukuonyeshe Baba. Na mimi ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu.
Yesu alisema hivi. Sasa sikiliza sasa.
Ndio hivyo tu.
Kwa hivyo Yesu akiwa ndani ya Baba, ukimuona Yesu umeona Baba.
Huo ni ukweli wa maneno ya Yesu Kristo.
Si ya kwamba Yesu ndiye Baba.
Huo ni ukweli wa maneno ya Yesu Kristo.
Aya, mpe huyo sasa. Nisaidie Wakolosai 1:15.
Wakolosai 1:15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Naye mpe maiki. Kumbe Yesu ni mfano wa nani?
Kwa hiyo Yesu ni mwongo akisema ukiniona mimi umeona Baba.
Mpe maiki.
Akisema mimi umeniona bibi, umeona Baba.
Mbona mzee? Mpe huyu. Mpe huyu. Hebu nisaidie Mathayo 5:37.
5:37 Mathayo. Biblia inasema hivi katika 5:37 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Twende.
Inasema bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Mpe maiki. Kwa hivyo nikikuuliza uniambie ndio ama hapana.
Yaani sio.
Ama sio, sawa eh?
Ukiniuliza kwa sababu nitakujibu kwa sababu.
Aya, mpe sasa. 1:15 Wakolosai.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Yesu sasa. Mpe maiki. Kwa hivyo kuna Mungu asiyeonekana.
Yesu ambaye ako ndani ya Yesu Kristo, ambaye alisema kwamba Yesu ndiye alimfunua.
Mimi sijakataa. Kwa hivyo Yesu,
Mungu asiyeonekana alifunuliwa na Yesu Kristo katika mwili, ambaye ako ndani ya Yesu alifunuliwa na Yesu.
kwa hivyo kuna Mungu asiyeonekana ambaye Yesu ni mfano wake. Yesu anafanana na Mungu asiyefanyaje?
Asiyeonekana.
Kwa hivyo ukiona Yesu umeona Mungu, kwa sababu Yesu
Umeona Mungu yule ambaye haonekanangi ako ndani ya
anafanana naye, si ya kwamba yeye ndiye yeye.
Yesu. Ni hata wewe neno lako na wewe si ni kitu moja tu.
Mpe huyo 20:17 Yohana Injili.
20:17 kitabu ni cha Yohana Injili. Acha nifungue tusome na yeye.
Hawa ni wale wachungaji wa Kongo. Hii elimu hii tu.
Inasema hivi,
Hakuna tofauti hii Kongo nyingine hii. Tumekuwa Kongo walikuwa na elimu hiyo. Yaani hiyo elimu uko naye ndio tulikuwa tunapambana naye Kongo.
Ya Biblia.
Asia Biblia hiyo ni yenu.
Hakuna.
Soma hapo usikie.
inasema Yesu akamwambia,
Inasemaje? Huyo ni Yesu anamwambia usinishike.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Ndio. Mpe maiki. Yesu alikuwa anaenda kwa baba yake.
Kama ningekuwa nimejitayarishia tu kidogo tu, ningekuthibitishia vizuri ya kwamba katika jina la Yesu Kristo ndio watu wanabatizwa, wanapokea Roho Mtakatifu. Na mtu ambaye ako duniani ambaye amebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hiyo ni ubatizo ambao hauna ufunuo ndani yake.
Mimi sina Aya, fanya hivi basi.
Na hakuna mtu hata mmoja katika Biblia ambaye kubatizwa hiyo.
Fanya hivi basi.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa ukweli.
Kesho tuko hapa. Enda ujipange usiku, alafu kesho uje umejipanga. Sawa eh?
Sitaki mabishano ya hii. Nataka ukweli tu. Mimi nataka tu ukweli.
Sawa, lakini ile mahali unasema wewe, ile mahali hatuelewani na wewe, ni ya kwamba jina la Yesu mahali lilitumika ni kwa sababu ya mamlaka aliyowapa. Mamlaka yote ambayo wanafunzi walikuwa naye walikuwa ni mamlaka ya Yesu. Hakuna jambo walifanya Bila kuamrishwa na Yesu.
Kabla ya Roho Mtakatifu hakuna kitu walifanya, lakini walipopokea Roho Mtakatifu walipata ufunuo wa maneno ambayo Yesu Kristo alikuwa anawaambia. Maana yake aliwaambia, niko na maneno mengi sana ya kuambia, lakini hamwezi shika saa hii.
Haya basi,
Lakini ngoja, wakati mtakapopokea Roho Mtakatifu atawafunulia yale nilikuwa nikiwaelezea, ambao moja yake ni ubatizo katika jina la Yesu Kristo, unapokea Roho Mtakatifu.
nipe andiko hiyo. Nipe andiko hiyo, nipe hiyo andiko hiyo.
Huyo ambaye anakuja msaidia akae, kuja ukae upande huu.
Akae pande hii. Haya, pea ule microphone wale wako pande ile.
Oh, hata si hatujakataa Yesu si Mungu.
Habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Ndasha.
Mimi naitwa Wycliffe.
Wiki ni mimi ni Mkristo.
Hata mimi ni Mkristo.
Swali.
Swali yangu ni mambo ya venye umesema tendo walilofanya ndio tukaingia dhambi. Mimi nikifuata Bible na katika miaka yenye mimi niko sahi, Pastor, naona wewe unatupoteza mahali.
Ndio. Naam. Niambie na wapoteza wapi?
Unaona Mungu alipomuumba Adam akamweka katika shamba la Eden. Alikuwa ameshamweka katika shamba la Eden. Alipokuwa anatembea, let's say akiangalia vitu ambavyo alikuwa ameumba, akaona Adam amekaa kama kuhuzunika, akasema lazima nimtengeneze mtu ambaye atamsaidia. Na ndivyo hivyo akatoka katika ubavu wake akatengeneza Eve. Eve ili nini? Akuje amsaidie. Na hakuna kitu Mungu alikuwa amewaambia